Yo, what's up? Huenda jamii kubwa ya Waafrika tukawa tunaamini kwamba Chris Brown ni moja kati ya wasanii wakubwa kutokana kwamba tumekuwa tukimuona akiachia hit song tofauti tofauti, na ni msanii wa Marekani ambaye ana nyimbo nyingi ambazo zimekuwa zikihit sana pande tofauti tofauti, na most especially Afrika tumekuwa tukimkubali sana msanii Chris Brown, the way ambavyo amekuwa akiwakilisha muziki wake, dancing and all that, na lakini hata uimbaji wake ni mwimbaji mzuri na mkubwa kabisa. Lakini kwenye upande wa biashara watu wengi vile vile tumekuwa tukimfikiria Chris Brown kwamba huenda ni msanii ambaye ana make more dough kutoka katika biashara zake za kimuziki, lakini this time around kwa kile kitu ambacho kimetoka, Chris Brown huenda akawa ni chawa mdogo kabisa kwa wasanii wa Marekani kutokana na kile kipato ambacho amekuwa akikiingiza. Sasa this time around wametoka wasanii ambao wamelipwa sana duniani kwa mwaka 2020, listi hii ina watu 16. Sasa hebu sikiliza kwa makini listi hii, alafu mwisho wa siku utaniambia kwamba Chris Brown ni mtu wa aina gani katika hii listi. Namba 16 kashika mtu mzima Rihanna akiwa ametengeneza dola milioni 46, lakini Drake katengeneza dola milioni 49, lakini BTS wametengeneza dola milioni 50, Billie Eilish wametengeneza dola 53 milioni, Jay-Z ametengeneza dola 53.5 milioni, Shawn Mendes katengeneza 54.5 milioni, Marshmello katengeneza milioni 56 dollars, lakini Rolling Stones wametengeneza dola 59, Post Malone wametengeneza dola milioni 60, Taylor Swift ametengeneza dola 63, alafu Ed Sheeran katengeneza dola 64 milioni, alafu Chainsmokers katengeneza dola 68 milioni, alafu Jonas Brothers wametengeneza dola 68.5 milioni, Ariana Grande katengeneza dola 72 milioni, Elton John ametengeneza dola 81 milioni, lakini vile vile Kanye West ndio mtu ambaye ameweza kuongoza listi hii akiwa ametengeneza dola 170 milioni, lakini Chris Brown katika hii listi ya yumo. Watu wengi wameweza kujiuliza katika comment section kwa hii issue ambayo inaendelea kwamba kwani hatumuoni msanii wetu ambaye tunamtegemea, lakini si Chris Brown tu ambaye hayumo humu na anategemea kwamba ni msanii mkubwa, lakini vile vile mtu mzima Justin Bieber ni mtu ambaye hajawekwa kwenye hii list ya watu 16, huenda ni wasanii ambao wanatengeneza kipato kidogo kabisa.